Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa mwanachuoni au mwenye kujifundisha au msikilizaji au mwenye kuwapenda wanachuoni, na usiwe katika kundi la tano, utaangamia. Kuwa mwanachuoni au mwenye kujifundisha au msikilizaji au mwenye kuwapenda wanachuoni, na usiwe katika kundi la tano, utaangamia. Ina maana kama Muislamu unatakiwa kujikita katika harakati za kutafuta elimu katika nyanja hizo ngapi? Nne. Na ukikosa nyanja zote nne, basi wewe utakuwa kwenye kundi la tano, na kwenye kundi la tano yametangazwa maangamizi. Kwa ina maana sisi kama wanawake wa Kiislamu tunapaswa kuitafuta elimu mpaka tufikie levo ya kuwa wanachuoni. Umeshindwa kuitafuta elimu kufikia levo ya kuwa mwanachuoni, basi kuwa mwenye kujifundisha. Ina maana fanya juhudi ya kutafuta nini? Ya kutafuta elimu, au kuwa msikilizaji. Kaa kwenye vikao ambavyo elimu inafanya nini? Inatolewa, uwe unasikiliza elimu ikitolewa. Umeshindwa yote hayo, basi wapende wanachuoni. Isiwe wewe si mwanachuoni, wewe si mwenye kujifunza, wewe si mwenye kusikiliza, na wanachuoni pia unafanya nini? Unawachukia. Ndugu yangu, wewe utakuwa kwenye kundi la tano, na hilo kundi la tano hatupaswi kuwepo, kwa sababu tunaambiwa mwenye kundi hilo hakika amefanya nini? Ameangamia. Lakini elimu ni ibada kubwa na iliyo bora kabisa. Swala la kutafuta elimu ni ibada. Ina maana yule ambaye anakwenda kwenye harakati za kutafuta elimu, basi yeye yupo katika ibada. Lakini elimu ni jihadi katika njia ya Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa unapokuwa katika safari ya kutafuta elimu, unapokuwa katika harakati za kutafuta elimu, wewe upo katika fi sabilillah, upo kwenye jihadi, kwa sababu harakati za kutafuta elimu sio nyepesi. Harakati za kutafuta elimu zinahitaji subira. Harakati za kutafuta elimu zinahitaji kujitoa. Harakati za kutafuta elimu zinahitaji kuacha jambo ili ufanye jambo. Mfano, unataka kuhifadhi Qur'ani, maana yake uache mambo mengi tu ndio uweze kutuliza kichwa ili Qur'ani iweze kuingia na kukaa katika nini? Katika kichwa chako. Unataka kujifunza fikhi, ni lazima utulie darasani ili uweze kujifunza nini? Kujifunza fikhi. Kwa tunapaswa kujua kwamba mwenye kufanya harakati ya kutafuta elimu, basi huyo yupo katika jihadi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hata ni zipi hukumu za kutafuta elimu? Kutafuta elimu kumebeba hukumu kubwa mbili. Ya kwanza, kutafuta elimu ya ibada ni faradhi ain. Kutafuta elimu ya ibada ni faradhi ain. Nini maana ya faradhi aini, ndugu zangu? Ni faradhi ambayo inamlazimikia kila mtu. Kila mtu analazimishwa na sheria kutafuta elimu ya ibada, elimu itakayomwezesha kumjua Mwenyezi Mungu, elimu itakayomwezesha kuzifahamu ibada mbalimbali, elimu itakayomwezesha kuzitekeleza ibada hizo katika ule ufanisi unaotakiwa. Elimu ya swala, elimu ya funga, elimu ya hija, elimu ya zaka, elimu ya stara, elimu ya ndoa na nini na talaka. Hayo ni katika mambo ambayo ni ya lazima sisi kama Waislamu kujisomea. Kila mmoja anapaswa kuwa na elimu hizo.
Ukiwa huna elimu juu ya swala, utaswalije sasa? Ukiwa huna elimu juu ya funga, utafungaje sasa? Ukiwa huna elimu juu ya hija, utatekelezaje hiyo ibada ya hija? Ndio unakuta kwamba tunaswali kila siku, lakini huenda swala zenyewe zikawa mbele ya Mwenyezi Mungu hazikubaliki, kwa sababu tunaswali bila ya kuwa na nini? Bila ya kuwa na ilmu. Unaweza ukawauliza kina mama, ni yapi masharti ya swala? Hawayajui. Unakwenda kutembelea katika vijiji, unakuta mpaka karne hii, mpaka mwaka huu wa 2024, kuna kina mama wakijifungua, wakimaliza 40 wanatwaharishwa na mashehe. Unajiuliza swali, kama nifasi anatwaharishwa na shehe, vipi kuhusu hedhi na janaba, ambayo hedhi inatokea kila mwezi, ambako janaba huenda ikatokea kila siku? Anaswalije mama huyu, ilhali hata twahara yake ya kujitwaharisha na hedhi, ya kujitwaharisha na janaba, ya kujitwaharisha na nifasi haijui? Wakati elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na elimu ya ibada ni katika faradhi ain. Kila mmoja anapaswa kuisoma elimu hiyo. Elimu hii ya ibada inabeba sehemu kubwa na pana sana. Ndani yake kuna elimu ya kuzijua haki za Allah. Ndani yake kuna elimu ya kujua haki za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndani yake kuna kujua haki za wazazi wawili. Ndani yake kuna kujua haki za mume na mke. Ndani yake kuna kuzijua haki za watoto. Ndani yake kuna kuzijua haki za jirani. Ndani yake kuna kuzijua haki za yatima, wagonjwa, wafungwa, masikini na nani na mafukara. Ndani yake kuna kuzijua hata haki za wanyama, haki za wadudu na haki za mimea. Yote hii ni katika elimu ambayo ni faradhi aini. Ina maana usipojisomea ukazijua elimu hizo na ukaenda kinyume, andaa majibu ya kwenda kumjibu Allah Subhana wa Ta'ala. Tukijitazama mama zangu, wengi miongoni mwetu hatujibidiishi katika kutafuta elimu hii ambayo ni faradhi aini. Matokeo yake wako wanawake wako katika ndoa miaka 20, lakini kisheria ndoa yenyewe haipo. Kisheria ndoa yenyewe, yani from day one ndoa haikuswihi, haikufata masharti ya nini ya ndoa, haikutimiza zile nguzo za ndoa. Nakumbuka siku moja nilikwenda kufanya muhadhara kama hivi kwenye kijiji kimoja kinaitwa Videte, kipo kwenye mkoa wa Mkuranga na wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, wala sio mbali sana na kwetu Dar es Salaam. Unaingilia Kongowe hapo au unaingilia Bamia kwa ndani kidogo. Mimi waliniomba nikazungumzie mada ya ndoa. Nimezungumza ndoa ni nini, nikazungumza taratibu za uchumba, nikazungumza taratibu za posa, nikazungumza suala la mahari, nikaenda kwenye masharti ya kuswihi kwa nini kwa ndoa na zile nguzo za ndoa. Nikaenda hivyo kipengele kimoja baada ya kingine. Mimi nashangaa nazungumzia ndoa, jambo ambalo ni jambo la kufurahia, si ndio eh? Wakina mama wanalia, tena wanalia kweli kweli, kwa kwikwi kabisa. Unajua nikabidi niweke maiki chini kwamba jamani, kimetokea nini? Mbona kina mama mnafanya nini? Mnalia. Akasema ukti, wengine hata ndoa zenyewe hatuna, lakini tuna miaka 10 tuko ndani, tuna miaka 20 tuko ndani, na ndani yake tumezaa watoto.
5, 6, 10. Sasa hizi ndoa zetu inakuwaje wakati kwa mujibu wa masharti uliotuelekeza ndoa zenyewe hazijaswihi? Wengine kipengele cha walii ndo wengi kilikuwa kimefanya nini? Kimewabana. Mtu baba amekufa, kaozeshwa na mjomba. Mtu kazaliwa nje ya ndoa, baba yule yule wa kibaiolojia yule alosababisha mimba yule ndio huyo huyo kasimama kama walii kumuozesha. Alimradi wengi walikuwa wamebanwa na kipengele cha uwalii, wengine wamebanwa na kipengele cha umaharimu. Alimradi wengine kaingia kwenye ndoa, eda ya ndoa ya kwanza hajafanya nini? Hajaimaliza. Kwa wakajikuta kina mama wengi pale ndani, ndoa zenyewe kisheria hazipo, lakini maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Nikamwambia mimi fatwa sijui, kawaulizeni mashehe. Mimi nimwaelezea tu sheria inafanya nini, inasemaje, hizo ndoa zenu inakuwaje, nendeni kwa mashehe watawapeni maelekezo. Lakini ukija kwenye kipengele cha talaka, wengine ndo kiliwabana hapo. Yaani watu walishaachwa lakini bado maisha yanafanya nini? Yaani mtu kamwambia nimekuacha, ambaye usinitanie mie. Haachiki mtu hapa. Ushafahamu eh? Na bado kabakia ndani na maisha yanafanya nini? Katamkiwa mara ya pili, kamwambia nimekwambia hivi, hapa mimi sifanyi nini? Sitoki. Ikatamkwa na ya tatu, akasema mimi sifanyi nini? Sitoki. Talaka zimeshakwisha na maisha yanafanya nini? Yanaendelea na watoto wanazaliwa. Kwa nini? Kwa sababu hawajui masharti ya nini? Ya talaka. Na kwamba talaka ni jambo ambalo halina utani. Masara yake ni kweli na ukweli wake ni kweli. Hakuna utani katika swala zima la talaka. Wengine aliandikiwa kabisa hiyo karatasi, akaichana. Akamwambia unamwandikia nani talaka? We mpuuzi nini? Akaichanilia mbali na maisha yanafanya nini? Na anajiona kwamba hajafanyaje. Basi alimradi yani tulikutana yani na vikorokoro vingi kupita kiasi. Lakini yote kwa yote ni kwa sababu watu hatujajibadilisha katika kutafuta elimu hii ya lazima, ambayo kabla hujaingia kwenye ndoa isome ndoa kwanza. Kabla hujaanza kulea mtoto yasome malezi kwanza. Kabla hujaacha isome talaka vizuri. Kabla hujaingia kwenye ibada ya swala isome swala. Ramadhani inakaribia, kaa chini isome funga vizuri. Unataka kwenda kwenye ibada ya hija, tokea ulipotia nia kwamba nataka kuhiji, anza kuisoma hija yako vizuri. Yani ingia kwenye ibada yoyote ile ukiwa na elimu nayo tena iliyokamilika kabisa. Lakini hukumu ya pili katika kutafuta elimu, kutafuta elimu ya kisheria ama elimu ya fani mbalimbali ni faradhi kifaya. Ina maana ya kwamba wachache wakisoma wengine wamenusurika. Hizi elimu za fani sasa, sheria, uchumi, udaktari, sijui uhandisi, sijui ufamasia na mengine mengine hayo. Huyu fundi umeme, huyu kasomea umeme, huyu kasomea udereva, huyu kasomea kuendesha meli, huyu kasomea kuendesha ndege, huyu hiki, huyu kile. Hiyo ni faradhi kifaya. Ina maana wachache wakisoma, wengine wanakuwa hawawi tena masuli mbele ya Allah subhana. Lakini tusiposoma wote, wote tunakuwa masuli. Watu wote hawajasomea udaktari, hakuna mtu wa kuwatibu wagonjwa, wote tunakuwa masuli. Watu wote hawajasomea uuguzi, unesi, wote wagonjwa wanahangaika, hawana manesi wa kufanya nini, wa kuwahudumia. Wote tunaingia katika nini? Katika makosa. Ndiyo maana ya kuwa jambo hili ni faradhi kifaya. Kwa ndugu zangu, swala zima la kutafuta elimu zote mbili, elimu ya ibada Na elimu ya fani mbalimbali ni katika jambo muhimu mno. Ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatwambia, talabul ilm faridhatan ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Sasa elimu ina umuhimu gani? Umuhimu wa elimu. Tunatafuta elimu kwa sababu elimu ni nuru, elimu ni mwangaza, inamtoa mtu katika giza. Giza la nini? Giza la ujinga, giza la kuto kujitambua, giza la kuto kumtambua Mola wake, giza la kuto kutambua mambo mbalimbali yanayohusu maisha, giza la kila ambacho mwanadamu anakuwa hakijui. Kwa elimu ni nuru, nuru ambayo inamtoa mwanadamu katika giza na kumuweka katika mwangaza. Lakini tatu, elimu humpandisha mtu daraja. Elimu humpandisha mtu daraja. Wenye elimu wamepewa daraja la juu kabisa, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 39 aya ya 9, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanaweza kuwa sawa wenye elimu na wasiokuwa na elimu? Ina maana kwamba mwenye elimu na asiyekuwa na elimu hawawezi kuwa sawa. Mwenye elimu ana daraja kubwa na la juu kuliko yule asiyekuwa na elimu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema tena katika sura ya 58 aya ya 11, Mwenyezi Mungu amewapandisha daraja wale walioamini miongoni mwenu. Amewapa thamani wale walioamini miongoni mwenu, na wale wenye elimu amewapa daraja zaidi. Ina maana wale ambao wana imani Mwenyezi Mungu amewapa daraja, lakini wenye elimu na imani amewapa daraja la juu zaidi. Kwa hiyo kadri unavyokuwa na elimu kubwa ya kumjua Mwenyezi Mungu na ya kujua mazingira yako, na daraja lako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala linapanda. Kwa mwenye elimu ana daraja hapa duniani, lakini ana daraja kubwa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu humwezesha mja kumjua Mola wake na kumwabudu ipasavyo. Elimu humwezesha mja kumjua Mola wake na kumwabudu ipasavyo. Elimu itatufanya sisi kujua ukubwa na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadri unavyosoma ndivyo unavyouona ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Iwe ni elimu ya mwongozo, iwe ni elimu ya nini? Ya mazingira. Kama utaisoma kwa mazingatio, utauona ukubwa na utukufu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Wale waliosomea udaktari, kadri wanavyomsoma mwanadamu na namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba, wanauona ukubwa wa nani? Wa Allah. Kwamba huyu mwanadamu namna anavyokuwa ndani ya tumbo la mama yake, kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza zile stages za ukuaji wa nani? Wa mwanadamu. Ukisoma kwa mazingatio unauona ukubwa na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaposoma elimu ya mimea, unaposoma elimu ya anga, unaposoma elimu ya bahari na elimu nyingine zote, unauona ukubwa na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini elimu vile vile inatuwezesha kujua halali na haramu. Inatuwezesha kujua halali na haramu. Halali ni ipi ili tuweze kuifuata, na haramu ni ipi ili tuweze kuiepuka. Lakini elimu vile vile inatusaidia kuzijua ibada mbalimbali na hatimaye kuweza kuzitekeleza hizo ibada.
Elimu inatuwezesha kujua namna gani ya kuishi na watu wengine katika nini? Katika jamii. Lakini tano, elimu inamkomboa mwanadamu kutoka kwenye ujinga. Kadri mwanadamu anavyozidi kusoma ndivyo anavyoondokana na nini? Na ujinga. Ujinga katika kila jambo. Ukiwa hujui kupika, we ni nani? Ni mjinga. Ili uondoke katika ujinga huo, ni lazima ukajifunze nini? Mapishi. Ikiwa wewe hujui kusafisha, wewe ni nani? Ni mjinga. Ni lazima ukajifunze, ndipo ujinga huo ufanye nini? Ukuondoke. Lolote lile ambalo wewe hulijui, wewe ni mjinga katika jambo hilo. Ili uondokane na ujinga, unatakiwa ufanye nini? Usome, ndo utaweza kuondokana na ujinga. Ama sita, elimu inakusaidia kuishi vizuri na watu katika jamii. Elimu inakusaidia kuishi vizuri na watu katika jamii. Elimu inasaidia sana mtu kupata mabadiliko chanya, mabadiliko ambayo yatakusaidia wewe kubadilika kutoka hali moja kwenda hali nyingine, kutoka kwenye hali duni kwenda kwenye hali nzuri, kutoka kwenye hali ambayo haipendezi kwenda kwenye hali inayopendeza. Kwa kadri unavyozidi kujielimisha, utaelewa namna gani uishi na watu, utaelewa tabia gani ni nzuri za kuamiliana na watu wengine, utaelewa mambo gani kama Muislamu na mwanamke hupaswi kuyafanya. Lakini unapaswa kila siku kama mwanamke wa Kiislamu ujifunze kitu kipya ili uweze kuyaboresha maisha yako na ili uweze kuishi vizuri na watu wengine katika jamii. Elimu vile vile inasaidia katika malezi ya watoto, katika malezi ya waume, katika kuboresha mahusiano kati ya mtoto na mzazi wake, mahusiano kati ya mtu na jirani yake, mahusiano kati ya mtu na wafanyakazi wenzie. Alimradi elimu inamfanya mtu atoke katika hali moja na kwenda katika hali nyingine. Ndiyo maana tukaambiwa tujibidiishe sana katika kusoma, kwa sababu kupitia elimu ndio tunaweza kujikomboa, kupitia elimu ndio tunaweza kujua mambo mbalimbali na kuweza kuyaingiza katika utendaji. Huwezi kujua haki zako kama haujasoma. Huwezi kujua haki za watu wengine kama haujasoma. Unaweza ukajikuta unamdhulumu mumeo, kumbe sababu ni kukosa elimu. Au mume anamdhulumu mkewe, kumbe sababu ni kukosa nini? Kukosa elimu. Siku moja nilimsikia Sheikh Juma Amir anasema haki za mume, yani yale mambo ambayo wewe mwanamke unatakiwa umtekelezee mume wako ziko 58. Nikasema subhanallah, mie ninazozijua 30 hazijafika. Akanifanya nirudi katika nini? Katika vitabu, nianze kupekua, lakini bado sijafanikiwa kuzipata zote 58. Bado ninaendelea kusoma ili niziweze kuzipata zote 58, kwa sababu inawezekana ikawa kuna mambo unayakosea kwa sababu huyafanyi nini? Huyajui. Nikatamani nimuulize mwenyewe aniambie hizo 58 ni zipi, mbona nyingi mno, eh? Kwa hiyo bado kila siku tunataka tuendelee kufanya nini? Kujielimisha. Tuendelee kupata elimu ili maisha yetu ya hapa duniani yawe mazuri, lakini pia tupate salama katika maisha ya kesho ahera. Ndugu zangu, elimu ni jambo ambalo na mwanzo halina mwisho. Tunatakiwa kujifunza tokea tunatoka ndani ya matumbo ya mama zetu mpaka tunapoingia katika tumbo la ardhi. Bila ya elimu hakuna salama duniani, bila ya elimu hakuna salama kesho akhera. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.